Na nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi, mmeshuhudia kwenye mkutano wa tatu nadhani ule wa dunia. Hey, alihutubia na kuweka commitment ya nchi. Kwa hiyo tuna kila sababu kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kitendo chake cha kuhudhuria mkutano ule na kuweka commitment ya nchi kinaonyesha wazi kwamba kati ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais anayapa kipaumbele ni pamoja na ajenda ya mwitikio wa kitaifa kwenye UKIMWI. Na naomba niwahakikishie, mama anawathamini Watanzania. Mama anajua juhudi za NACOPHA katika kuokoa Watanzania. Serikali yake inatambua uwepo wenu kama taasisi muhimu sana ya ustawi wa jamii na ustawi wa wananchi wa Tanzania. Yaani hilo tu kwanza naomba yani mtembee kifua mbele. Baada ya kuapa, nimepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais mara kadhaa. Katika maneno ambayo amekuwa akizungumza na mimi, nikisema ninayahesabu, katika hesabu yangu ninaomba niwahakikishie NACOPHA ni kati ya maneno ambayo ameyatamka mara kadhaa ili kuhakikisha kwamba sisi anaotukabidhi madaraka ya kumsaidia tuone umuhimu wenu kwenye ujenzi wa taifa letu. Kwa hiyo kwa kweli nafarijika sana kuona na nyie mnatambua juhudi hizo. Serikali yake imeendelea na kama alivyoweka commitment kwenye mkutano wa tatu wa dunia, lakini ameendelea kuweka commitment kuhakikisha kwamba swala la afya kwa Watanzania wote wakiwemo WAVIU linapewa kipaumbele. Na mara zote kupitia Wizara ya Afya, lakini na sisi ambao tunafanya kazi pamoja naye na TACAIDS ikiwa kwetu, katika kila bajeti tunapoanza kupanga bajeti ya taifa, eneo linalopewa kipaumbele ni pamoja kuhakikisha kwamba tiba kwa WAVIU inapatikana. Hiyo ni ajenda yake kabisa, na lazima eneo hilo alihoji kama tumelipa kipaumbele. Na hiyo ni uthibitisho kwamba hataki turudi nyuma. Ni lazima hapa tulipo twende mbele. Lakini mmeona tunapozungumza swala la WAVIU, sio tiba tu, wanatakiwa wazungukwe na mambo mengine yatakayosaidia na kuchangia ustawi wao kwa ujumla. Lishe bora, na naomba niwahakikishie kila bajeti ya wizara Mheshimiwa Rais ameagiza kuwe na kifungu maalum cha kuhakikisha WAVIU katika kila wizara wanasaidiwa. Kwa hiyo katika kila bajeti, hizi bajeti zote tunazozipitisha hapa, kuna fungu maalum la WAVIU. Kila wizara, kila taasisi. Kwa hiyo ukichukulia hiyo kwa ujumla wake, unaona kabisa ni commitment ya hali ya juu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo pale ndio huduma hizo zote, lishe na tiba nyingine ambazo labda haziko katika mifumo iliyo rasmi, lakini ni kuona tu ni namna gani serikali imeamua kutoa kipaumbele kwenye eneo hili. Lakini ninyi wenyewe mmenieleza hapa na mimi nakubaliana na nyie, na nadhani itabidi nianze tena ziara yangu ya kukutana na vikundi vya WAVIU katika maeneo mbalimbali nchini, na mmesema maelekezo ya Mheshimiwa Rais na serikali kuhakikisha mfuko ule wa 442 unaotolewa katika halmashauri zetu, pamoja na kwamba wenye ulemavu wamepewa kipaumbele, lakini na WAVIU wapewe kipaumbele, na hiyo imetokea na imejidhihirisha. Nakumbuka pale nyuma nilipata fursa ya kutembelea sana vikundi na kuona ni namna gani WAVIU wameweza kujitegemea kutokana na mfuko huo. Naomba niwahakikishie kwamba nimerudi, nitaendelea kulisimamia jambo hili.
Na mimi naomba tu niwahakikishie kwamba sisi tutaendelea kusimamia malengo hayo ya kidunia. Tunaelekea sasa 2030. Tunataka tukakamate 0 0 0 0. Sasa ni lazima tujipime kweli. Tunasubiri matokeo ya utafiti, lakini tunataka kuona kwamba pamoja na matokeo hayo sasa nini kifanyike kupitia mkakati wa taifa na nguvu zetu za ziada. Na nafurahi kwamba mwaka huu NACOPHA mnatimiza miaka 20 na mnataka nyie mzindue mpango mkakati wenu utakao kuwa ni sehemu ya mkakati huu wa serikali. Kwa hiyo tayari hapo tumeshaanza kuwa na ndoto zinazofanana kutembea pamoja.
Imetokea kwamba katika mwaka huu tulilenga pia kwamba baada ya Tume ya Kudhibiti UKIMWI kuzindua mpango mkakati wa UKIMWI, basi hata sisi wadau tuone nini ambacho ni wajibu wetu katika ule mkakati tunachopaswa kufanya. Na ikatokea kwamba ni coincidence kwamba na sisi mpango mkakati wa baraza ulikuwa unamaliza muda wake. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza mkakati wa baraza lazima tuangalie serikali inapanga nini na sisi tujipange pamoja na serikali. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni mwaka ambao tunapaswa kutengeneza mpango mkakati mpya wa miaka 5 ambao tulitamani kwamba katika kuonyesha ni kwa kiasi gani sisi ni wadau wa serikali, mkakati wetu unatekeleza ule mpango mkakati wa NMSF 5. Kwa hiyo baraza linatengeneza mpango mkakati wa miaka 5 ambao kimsingi ni mkakati wa serikali katika ushirikishwaji wa jamii kwenye mkakati wa kitaifa wa mwitikio wa UKIMWI. Hivyo basi ili jambo hili liweze kuonekana ni kweli ni la kitaifa na ni la serikali, tumeandaa kuwa na mdahalo wa kitaifa ambao dhamiri yake ni kuonyesha ni kwa namna gani tutahitaji kupata majibu ya kuwa na uhimilivu wa mwitikio wa UKIMWI Tanzania kufikia mwaka 2030. Lakini pia tunataka tutumie muda huu kuangalia na kutafuta namna zingine. Kwa mfano, kuna kama tuna uwezekano wa kuangalia namna ya kuanzisha endowment fund ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kusupport the private sector. Sina uhakika sera iliyopo kwa serikali kwa sasa kama, na tungependa tutafute namna ambayo tunaweza tukaadvocate uwezekano huo ukawepo, serikali iweze kuanza kujitengenezea dawa, kwa sababu ni kweli tunategemea Global Fund na hela nyingi sana inaenda kwenye procurement ya diagnostics na madawa. Lakini hivyo vitu kweli sisi kama serikali tukiamua tusaidie sekta binafsi, na hasa kwa wale ambao labda na viwanda vyao, hatuwezi kuangalia namna ambavyo tunaweza tukasaidia wale wakati tunatumia fedha zetu za ndani, wanazalisha, wanatoa kidogo, wanarudisha kwenye mfuko, hivyo hivyo hivyo. Inawezekana baada ya miaka 5 hiyo model inaweza kufanya kazi. Baada ya miaka 5 tukawa na uendeshaji wa umilivu wa financing inayotosha katika kupata madawa. Linawezekana, na sisi tuko tayari kushirikiana na serikali kupiga debe.
Azam TV, burudani kwa wote.